Hello.
Mambo?
Poa.
Uko poa?
Niko poa.
Kazi yangu mimi nimemaliza. Kwa hivyo sasa niko njiani. Naandalia chakula kizuri ambacho kinaweza kikafurahisha moyo wangu.
Vipi rafiki yangu, mbona sikuelewi ama siku hizi umeamua kunificha kabisa? Yaani mambo yako yawe ni yako, yani yasiyo.
Acha nikwambie ukweli rafiki yangu. Mimi nishaoleka. Na huyo nilikuwa naongea na yeye ndiye mume wangu. Alikuwa ameenda kijijini, aliitwa na rafiki yake, kulikuwa na kazi walikuwa wanaenda kufanya.
Basi sawa, lakini we ni msiri sana. Naweza muona basi huyo shemeji yangu, ama hauna picha zake? Ah, nisaidie nawe kidogo tu nimuone, kwani mimi nitamfanya nini? Nionyeshe bwana, nionyeshe kidogo tu.
Kama ni picha za mume wangu, basi acha nikuonyeshe.
Mama, huwa nasikia kwenye hii dunia mtu mkubwa anajua kila kitu.
Ndiyo mwanangu, kwani kuna shida gani? Mbona waniuliza hivyo?
Hapana mama, si kwa baya. Nilikuwa nakuuliza hivi, na hawa watu ambao wanavuta bangi ni wauni, wanafanya kila jambo huku duniani, na hawa ambao wanaua watu bila msingi huwa wanasababishwa na nini?
Sasa mwanangu, watu kama wale wanasababishwa na stress, ndio maana wanavuta bangi, wanakuwa wauni. Wakivuta bangi wanapunguza mawazo. Ndio maana unaona kule Mombasa watu wengi wanaua watu, ni kwa sababu ya hiyo stress.
Sawa mama yangu, na nikuahidi tu katika hayo mambo yote ambayo umeniambia sitafanya hata moja. Nitakula jasho yangu katika hii dunia, hata umauti unishike hivyo hivyo.
Sawa mwanangu, lakini usiongee hivyo, kesho nisikie umeshikana na wauni unaanza kuvuta bangi. Sawa mwanangu?
Sawa mama, na wala sitawaza vitu hivyo. Kwa hiyo kumekuwa usiku, niache nikapumzike.
Sawa.
Najua mama yangu alikufa, ila kiukweli utanisamehe kwa sababu kile kitu ambacho ulikuwa unataka nikifanya kwenye maisha yangu nitakifanya kwa ajili ya kulipiza kisasi cha mke wangu. Utanisamehe sana mama yangu. Manzu, nakuhurumia sana, na kuanzia leo sitaki msaada wa aina yoyote, hata huyo Tiger sitaki kushirikiana naye. Kuanzia leo nitakuwa kama mimi, na huko mjini nitakuja peke yangu na nitalipiza kisasi peke yangu. Ulifanya mistake kubwa sana kuniambia kama wewe uko na mke. Subiri uje wangu. Najua Samuel ni adui yangu, lakini subiri nimpigie nimpatie hizi taarifa kwamba huyu Manizu mjini ako na mke, na akizipata hizi habari ni lazima atafurahi na atamtafuta amuue. Wewe nimpigie.
Vipi? Mbona upokei simu na unaonekana uko na wasiwasi? Kuna nini?
Huyu mwenye ananipigia simu ni wale wale ambao walimuua kaka yangu na wanitafuta mimi waniue. Sasa sijui ni kitu gani kinafanya hata ananipigia simu saa hii. Wacha nizime kwanza hii simu.
Jamaa shiki simu. Hebu acha nimpigie tena. Aya, amezima simu. Hapa la kufanya, naenda hivyo hivyo huko. Naenda.
Yaani siwaelewi kabisa yani. Yaani niliwakimbia alafu bado wananifuatilia tu kunipigia pigia simu. Alafu nawajua mpango wao. Nikishapokea simu tu tayari wana track mawasiliano na watanijua mahali niliko. Na mimi sitaki. Hebu nionyeshe hizo picha kwanza.
Ai, simu yenyewe imezima moto rafiki yangu. Hata sijui nitafanya nini. Picha zenyewe ziko hapo kwa hiyo simu na stima zilikata tangu jana. Sijui sasa nitakufanyia nini. Nitakuonyesha siku nyingine rafiki yangu.
Basi sawa, usiwe na wasiwasi. Wacha mimi niende. Alafu kesho asubuhi nitaenda kwa data. Nitajua nini cha kufanya. Nitawajua tu. Namba yangu lazima nitamjua tu.
Sawa.
Poa basi. Baki salama.
Haya, pia mimi sawa. Da, sasa huyu mume wangu tangu asubuhi ameniambia anakuja, mpaka saa hii hajafika. Kwani atakuwa yuko wapi? Ah, acha nimsubiri tu.
Hatimaye nimerudi tena kwangu.
Asante Mungu kwa kunifikisha nyumbani.
Ni nani anabisha?
Mpenzi wako.
Kuna siri moyoni, nimeona macho yako yanavyo.
Babe, uko poa? Nilikuwa nimekumiss. Uko aje?
Baby, pia mimi niko poa. Vipi tangu nikuache mpaka saa hizi? Uko poa?
Babe, pia mimi niko poa, lakini nilikuwa nimeboeka. Maana wewe ulikuwa umeenda kabisa, nikikupigia simu haupatikani.
Sawa, usijali. Lakini nimerudi na azizi yako.
Sawa, karibu.
Asante.
Sawa, karibu chumbani mwangu.
Mimi nimefika, lakini nimekuletea zawadi yako. Utaipenda. Fumba macho. Haya, fumbua macho.
What? Ni nzuri, umetoa wapi baby? Kazuri kweli, nashukuru.
Nafurahika. Tulale basi.
Data, nimekuja bro, nataka uniangalilie hizi namba ujue ni kitu gani kinaendelea, maana mi sielewi kabisa bro.
Sawa bana, leta hiyo namba.
This is not a dream. This is not a dream.
Inavyoonekana huyu jamaa yuko hapa hapa mjini.
What?
Hello baby.
Hello.
Mambo?
Poa.
Uko poa?
Niko poa.
Kazi yangu mimi nimemaliza. Kwa hivyo sasa niko njiani. Naandalia chakula kizuri ambacho kinaweza kikafurahisha moyo wangu.
Vipi rafiki yangu, mbona sikuelewi ama siku hizi umeamua kunificha kabisa? Yaani mambo yako yawe ni yako, yani yasiyo.
Acha nikwambie ukweli rafiki yangu. Mimi nishaoleka. Na huyo nilikuwa naongea na yeye ndiye mume wangu. Alikuwa ameenda kijijini, aliitwa na rafiki yake, kulikuwa na kazi walikuwa wanaenda kufanya.
Ah, shit! Hivi atakuwa ameenda wapi huyu? Watu wengine bwana, yaani anajua safari ni leo, alafu anaondoka ondoka tu. Ai, au ina maana Manzulu hajamwambia? Na sasa kama hajamwambia huyu yeye vipi? Sasa ngoja nimpigie Madam Dole, alafu tujue tunafanya nini. Hello madam.
Naam.
Unajua kabisa ile safari yetu ya kuelekea mjini ni leo. Na nilikuwa nimeongea na Manzuu ili niambatane na yule kijana mwenzake ili tuende huko, kwa sababu si unajua mimi Samuel simjui kwa macho na sijamuona. Lakini sasa cha ajabu ni kwamba nimefika hapa lakini nimekuta kufuli tu na mwenyewe sijamkuta. Kwani vipi?
Huyo kijana hata mimi mwenyewe simfahamu. Huwa anafanya aditiwa tu na Manzuu. Huyo kijana anajulikana sana na Manzuu.
Okay, sasa unaweza ukanipatia mawasiliano yake?
Hata sina namba yake ya simu, lakini cha kukusaidia, acha niongee na Manzuu, alafu nitakuregeshea majibu sasa hivi.
Okay, sawa, niko hapa nasubiri.
Sawa.
Sikiliza nikwambie, tayari Manizu yuko mjini.
Ah, shit! Kwani madam, kwani hapa katikati hapa maana sielewelewi hivi. Kwani kuna kamchezo gani kanaendelea madam? Hebu nieleweshe. Maana sasa mimi nachanganyikiwa, mbele naona mauzauza. Hebu nipe taarifa.
Hata mimi naona mambo hayaendi sawa kabisa. Maana mwanzoni Manizu alikuwa anafanya kazi vizuri akiwa peke yake, lakini tangia apate yule kijana mwenzake, hata mimi michoro yao huwa inanitatiza.
Kama anasumbua, si unipatie tu mimi mregesho nikammalize. Ai, anishindi huyo hata kwa dakika moja tu mimi unaweza ukasikia msiba.
Hakuna shida, ndio maana mimi nikakutafuta wewe, maana nimeona sasa mambo yanaenda kwa mabaya.
Niambie kama ni kumuua mimi nimmalize, aende akamsalimie mkewe huko.
Sasa hata kama ni kumuua, unajua sasa yuko wapi? Na tatizo kubwa tayari ashajua mipango yetu, na huenda huko aliko anaanza kusambaza hizi habari. Itakuwaje?
Nisikilize madam, mimi ni Tiger na huwa sishindwi na kitu. Kwa hiyo cha kufanya hapa inabidi tupate details zake.
Kwambie Tiger, huyu kama ameondoka kwa mazuri sawa, kama ni kwa mabaya basi nataka hayo mabaya yamrudie mwenyewe. Hakikisha popote utembeapo msake, awe hai au amekufa, na kama umempata hakikisha unamuua. Hata kesho nipate habari njema za kuwa yeye ameuawa.
Sawa madam, mapua yangu yananiambia yuko upande wa magharibi, lakini usijali, nataka kesho usikie habari za kifo. Sawa?
Sawa.
Sawa. Na unaweza angalia ujue pengine yuko wapi.
Kwa inavyoonekana ametoka kuwasiliana na mtu saa hii. Kwa hiyo wacha niangalie nisikize mazungumzo yao.
Manzu, tangu ufike huko mjini umepata habari gani kuhusu Samuel?
Sijapata habari zozote na sijaanza kumfuatilia. Na si nyinyi mnaingia leo huku?
Hapana, sisi hatuwezi kuja kwa sababu Sami amepotea. Kwa hiyo mimi wacha nimtafute, kwa sababu sijui ameenda na mazuri au mabaya. Kwa hiyo wewe pambana na Samuel na hakikisha kivyovyote ukitoka huko uwe umemuua Samuel.
Da! Hii kali bro. Sasa huyo mwenye alikuwa anaongea na yeye, mimi hata hiyo sauti siifahamu kabisa. Kwa hiyo kama yeye yuko hapa mjini, tutamuona tu.
Sawa, lakini vile unamtafuta kuwa makini sana.
Mimi naona kuna kitu hakiko sawa kabisa hapa. Sababu jana ulikuwa unaonyesha picha za mume wako, lakini ghafla simu ikazima moto. Nilikuwa nimekuja nataka uniambie, kwani mume wako anaitwa nani?
Mume wangu anaitwa Rashid. Kwani kuna nini?
Kiukweli kuna vitu vinanichanganya kabisa. Na alikuja jana?
Ndio alikuja. Hata saa hii yuko kwa nyumba.
What?
Sasa ameenda wapi asubuhi? Acha nimwangalie huko nje basi.
Ina maana yuko hapa kwa nyumba?
Ndio, yuko kwa nyumba.
Toka hapo mahali ulipo, sio salama kwako.
Sawa. Kuna kitu hakiko sawa.